Wafanyikazi sita wa kampuni ya teknolojia ya Cellulant waliouawa na magaidi wakati wa shambulizi la Riverside wamefanyiwa ibada ya wafu hapa Nairobi. Huzuni ilitanda wakati wa ibada hiyo huku jamaa za waathiriwa wakishindwa kuzuia majonzi. Mwanahabari wetu Chemutai Goin alihudhuria ibada hiyo na sasa anampisha atupashe zaidi.
Kwani najua mwishowe kuna raha.
Ni nyimbo za kufariji familia, jamii na marafiki za wafanyikazi sita wa kampuni ya Cellulant waliofariki katika shambulizi la kigaidi eneo la 14 Riverside ambapo watu 21 waliuawa. Kati ya waliouawa ni Ashford Kuria mwenye miaka 36 ambaye alitarajiwa kufunga ndoa mwaka huu, Dennis Mwaniki aliye na miaka 29 na aliyefunga ndoa miezi 5 iliyopita, Jeremiah Mbaria mwenye miaka 31, John Nderitu mwenye miaka 29 ambaye alibarikiwa mtoto miezi 5 iliyopita na mwenyewe akiaga siku moja kabla ya kusherehekea miaka 3 ya ndoa, Kelvin Kariuki mwenye miaka 28 na Wilfred Kareithi mwenye miaka 23 ambaye alikuwa kitinda mimba nyumbani kwao na atakumbukwa na wenzake kazini kuwa aliyekuwa na umri mdogo zaidi.
The brave six that we gaze upon, they are absent today in body, but I assure you that because they are Christians, they are present with the Lord.
Mwanzilishi mwenza wa kampuni hiyo Ken Njoroge alisimulia yaliyojiri siku hiyo aliyotaja kama siku ya huzuni mwingi.
At some point, some teams had left the office and they turned and they said, "Where is Ashford? Where is Dennis?" They said, well, oh, he's gone back to make sure everybody made out of the building.
Kuria, I am crying, and at times it's very difficult to stop. I grieve my sister's most cherished son.
So dearly did we love you, Dennis. Your selfless nature throughout your life until the moment you left us consoled us, knowing that until your last breath you showed your love and care.
Waziri wa Mawasiliano Joe Mucheru aliyewakilisha serikali alitoa risala za rais kwa familia ambapo serikali imeahidi kuhakikisha waliohusika wanakabiliwa. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.